Lakini kubwa lingine ambalo tumezungumza, tumeeleza uhali halisia kwamba China ni nchi tajiri humu duniani, na sisi Tanzania tuna mazao mengi ambayo tunaweza tukayapeleka China, na ndiyo maana katika zawadi zangu nimetoa korosho, nimetoa majani ya chai, nimetoa kahawa, nikiamini kuwa sisi Tanzania tuko milioni 60, Wachina wako bilioni 1.4 hadi bilioni 5. Wakila tu nusu kilo ya korosho zetu, maana yake watakuwa wanakula tani milioni 750. Korosho zote za Tanzania zitakuwa zimeisha, nafikiri hata za Afrika nzima. Kwa hiyo hii ni kitambulisho kwamba wakaanze kula korosho za Tanzania badala ya kununua korosho sehemu nyingine. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, huu ndio wakati wa kulishika soko la China, kwa sababu idadi ya Wachina iliyoko katika dunia ambayo ni bilioni 1.5 inazidi idadi ya Waafrika wote katika Afrika ambao tuko bilioni 1.2. Sisi tuko milioni 60. Mazao yetu tuwe tunayapeleka kule. Kama ni pamba tupeleke kule. Kama ni kahawa wote wakanywa hata kijiko kimoja kimoja. Ukizidisha vijiko bilioni 1.5 utajua utakuwa umeuza kilo ngapi. Tupeleke mihogo yetu, tupeleke samaki wetu, tupeleke mazao yetu, na hasa mazao ambayo tumeadd value. Nina uhakika kwa kutumia Wachina uchumi wa Tanzania utapanda sana sana.